Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Naam, huhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Simba chini ya mwekezaji wake Mohammed Dewji Mo imedhamiria kuwakomesha wapinzani wake. Hii ni baada ya juzi usiku kushusha kiungo mwingine fundi ambaye alitua airport kama ninja akiwa amejificha sura yake. Timu hiyo msimu uliopita ilitumia bilioni 1 katika usajili wake, ambapo kwa msimu huu hali inaweza kujirudia tena kutokana na aina ya usajili ambao inaendelea kuufanya. Simba inaongozwa na kocha Masoud Djuma, raia wa Burundi, hadi sasa imeshafanya vurugu za kuzipata saini za washambuliaji Meddie Kagere, Adam Salamba, Mohammed Rashid, Marcel Kaheza, Abdul Suleiman na kipa Deogratius Munishi almaarufu kama Dida, pamoja na beki Pascal Wawa ambaye hata hivyo anaweza kuachwa. Licha ya nyota hao, bado habari mpya ni kwamba viongozi wamemuongeza kiungo fundi kutoka Kiyovu Sport ya Rwanda, Kakule Migoni Fabrice, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku usajili mzima wa mido huyo ukipendekezwa na kocha Masoud Djuma. Awali Champion Jumatatu, ambayo lilikuwa linajua mchongo mzima wa safari ya Mkongo, lilikuwepo katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere na kumshuhudia akitolewa kwa usiri mkubwa majira ya saa 8 usiku, huku akiwa ameziba sura yake na kukimbizwa haraka kwenye gari lililokuwa likimsubiria. Kiungo huyo mwenye uwezo wa kupiga mashuti ya mbali, ratiba yake ya kutua ilikuwa ni saa 9 usiku, lakini viongozi wa timu hiyo wakambadilishia ndege muda mchache kabla ya kutoka Kigali, Rwanda, kwa ajili ya kukwepa kuonekana. Lakini jenja hiyo ilibainiwa na Champion ambalo lilikita kambi muda mrefu katika maeneo ya uwanja huo na kufanikiwa kumuona akiingizwa kwenye gari faster. Migwen alipokewa na mratibu wa Simba Abbas Ali ambaye ndiye aliyemtoa uwanjani hapo baada ya kutokea Rwanda na kupitia Kenya kuchukua ndege ya Kenya ambayo iliingia saa 8:25 za usiku. Champion nafahamu Migwen amekuja kufanya mazungumzo na timu hiyo ambapo kuna asilimia kubwa ya kusajiliwa kutokana na kupendekezwa na Jumaa. Pia kanuni za shirikisho la soka Tanzania TFF kuruhusu namba ya wachezaji wa kigeni kuongezeka kutoka 7 hadi kufikia 10. Champion Jumatatu lilifanya jitihada za kutaka kuzungumza na kiungo mkongo huyo, lakini zilikwama baada ya yeye kutokuwa tayari kuzungumza jambo lolote lile, huku akiwa ameficha sura yake ndani ya koti kubwa akiwa kwenye gari ndogo. Iwapo dili la mchezaji huyo likifanikiwa kutimia, mkongo huyo ataungana na viungo wengine Haruna Niyonzima, Mzamiru Yassin, Said Ndemla na Jonas Mkude katika kuitumikia timu hiyo kwa msimu ujao. Champion lilifanikiwa kumpata mkurugenzi wa ufundi wa Rayon Sport ambao ni watani wao wa jadi wa Kiyovu, Mbelgiji Ivan Minat, ambaye alisema kuwa iwapo Simba itafanikiwa kumsajili kiungo huyo basi itakuwa imelamba bonge la mchezaji kutokana na kuwa na uwezo uwanjani. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure. Tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee, na usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari, YouTube channel yetu ni Global TV Online. Subscribe ili uendelee kupata vitu vizuri. Asante na kwaheri.